Wizara ya Afya kupitia kitengo cha lishe Pemba, ndugu Raya Mkoko Hassan akizungumza na wanafunzi mbalimbali, huku akiwataka wanafunzi hao kuzingatia elimu na mafunzo ya lishe bora ili kuongeza ustawi mzuri na kuimarisha afya zao, na hasa pindi pale wanapokuwa wajawazito wakati wa kujifungua kwa wasichana hao. Ameyasema hayo wakati alipokuwa katika kampeni ya kuendesha zoezi hilo huko katika ukumbi wa chuo cha Suza Benjamin William Mkapa, Mchanga Mdogo, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa hiyo lengo ni kupunguza upungufu wa damu ili kuweza kuimarisha hali za lishe kwa wanafunzi wa kike ambao wako hapa chuo. Tumewaona kama kuna 96% hapa chuoni ni wanawake. Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi kwa hii elimu yetu kuwafikia wao, lakini na wao kuwafikishia wenzi wao. Kwa hiyo tunategemea hapa ambao tutatoa wanafunzi si zaidi ya 100 ambao tutawapa elimu, lakini wao watatoa zaidi na zaidi, na hayo ndio malengo yetu, iwe kuna network. Kwa hiyo wao wakipata.
Kwa upande wake, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa kitengo cha elimu ya afya, ndugu Salim Mohamed Idi, amesema iwapo wanafunzi hao watapata elimu hiyo wanaweza kuwa wahanga wazuri katika kuendeleza mafunzo hayo.
Matumaini makubwa baada ya mafunzo haya ya lishe katika chuo hichi cha Suza kwamba tutakapowapatia elimu wanafunzi hawa, kwa sababu pia ni walimu wa baadaye, pia vile vile ni watu wa kwenye jamii, kuona wao wana uwezo mkubwa wa kuweza kufikisha elimu hii ili kuweza kuimarisha afya pamoja na lishe katika mashule yetu na katika jamii zetu.
Sambamba na hilo, miongoni mwa walimu nao wameyasema haya.
Nilisema hivi kwamba tutatoa vidonge vyenye mchanganyiko wa iron pamoja na folic acid, sawa, kwa wajawazito, lakini pamoja na wasichana balehe ambao watakuwa wako mashuleni, sawa. Vidonge hivi ni kwa ajili ya kuongeza damu, sawa.
Aidha, kwa upande wao wanafunzi mbalimbali wakitoa shukrani za dhati juu ya kupatiwa mafunzo hayo, huku wakiipongeza na kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokana na juhudi njema zinazoendelea kufanywa katika mkoa huo.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi kubwa anazoendelea kuzifanya ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Excellent.
Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu, kwa vile tayari tushapata mafunzo haya ya afya lishe, basi ningeomba kuwafanya kazi mafunzo ambayo tumepatiwa hii leo. Lakini pia tulizoea kutumia vyakula ambavyo sivyo. Utamkuta kwa siku mwanafunzi pengine ameridhika tu kula mfano asubuhi.
Lengo tu ni kuja kuieleza jamii ama kuwaeleza wanafunzi ni namna gani tutaweza kuitumia hii knowledge waliokuja nayo kwa ajili ya kuieneza katika jamii nyingine. Cha kwanza kabisa ningeomba kuwashukuru pia wageni wetu hapa leo ambao lengo kubwa na madhumuni ni kuja kuieneza pia elimu kwa wanafunzi wa chuo.
Nikiripoti ni mimi Babuidi kutoka Rada Online TV.